Kiukweli tumekuwa na hii adha kwa muda sasa, nafikiri huu ni mwaka wa nne au wa tano, lakini tukiangalia chanzo kikuu, hapo mwanzo haya maeneo tumekaa kwa muda mrefu, hatukuwahi kuona mafuriko ya namna hii. Tumekaa kwa muda mrefu, lakini sasa tangia lilivyotengenezwa hili daraja ambalo treni inapita chini, ndio imekuwa chanzo sasa kikubwa. Maji yamekuwa ni mengi. Mwaka juzi tumepata shida sana, maji yalikuwa ni mengi mpaka madirishani, lakini kwa kweli hatujaona msaada wowote mpaka hivi sasa, na bado tunaendelea kuteseka na hii adha. Mvua zinapokuwa zinanyesha hatulali, tunakuwa tuko macho, tunaangalia namna gani tutaweza kujisaidia, lakini kiukweli mpaka hivi sasa hatuoni msaada wowote. Mwaka jana tulijaribu kuondoka, tukaenda kuongea na viongozi, lakini kwa kweli hatuoni chochote ambacho tunasaidiwa. Tungesaidiwa hata kutengenezewa tu mfereji ambao ungeweza kupeleka haya maji yakaenda moja kwa moja mtoni, huenda tungenusuru nyumba kadhaa, tusingepata shida. Lakini sasa hivi tunapata shida zimesababishwa, sio kwamba ni eneo ambalo lilikuwa lina shida ya maji kwa muda mrefu.
Tunapata mafuriko toka ilipoisha reli ya mwendokasi SGR, kwa sababu lile tuta la mwendokasi limeyakusanya maji maeneo mengi na kuyaruhusu maeneo machache machache. Kwa hivyo kule ambako yanapita sasa yanakuwa ni mengi kupita kiasi, hatimaye tunapata mafuriko, yanasababisha maafa, nyumba zinabomoka, hali ni mbaya, tunaishi kwa mashaka sana. Kila inapofikia kipindi cha mvua tunapata mashaka makubwa sana kiukweli.
Nilichokuwa naomba mimi basi serikali tuongezee maendeleo miundombinu kusudi twende sawa na miundombinu yetu. Kama jana kilichotokea, mimi ndo naokaa humu, maji jana tunalala yapo humu bila kustuka, ilikuwa mida ya saa 7:30 maji yamejaa, bila kustuka kumstua mwenzangu, kwa maana sijui hali yetu leo ingekuwaje. Kwa hayo, kwa hilo naomba serikali mtusaidie.
Nikiwa kama balozi, usiku kucha leo sijalala, kwa sababu huwezi kulala, wananchi wako wanakesha na maji. Hivyo tangu usiku tunahangaika na maji mpaka sasa hivi. Mmekuja ndugu waandishi wa habari, mmekuta adha ya maji hapa, mnaona hapa, tunaweza tukasema hapa ndio tuko salama, lakini tulikuwa tuelewe maisha yetu yanaendelea wapi. Chanzo kikubwa kama walivyosema wenzangu, chanzo kikubwa ni tuta la mwendokasi. Tangu imejengwa mwendokasi tumekuwa na adha kubwa sana ya mafuriko, hasa mvua zinapoanza kunyesha.
Na tunaendelea kuwashauri na kuwasisitiza ndugu zetu kwamba kulingana na hali inavyoendelea, na tunaamini kwamba kama tukichukua tahadhari za makusudi, basi madhara hayawezi kuwa ni makubwa sana, kwamba wale wote ambao tunawashauri ambao maeneo yote ya mabonde, maeneo ambayo ni hatarishi, waondoke katika maeneo hayo waje kwenye maeneo ambayo ni salama zaidi. Tumekuwa tukitoa elimu sana kwa umma kuhusiana na watu ambao wako kwenye maeneo hayo, hata pia pamoja na kwenye vikao mbalimbali vya kamati, vikao vya kata na nini, kuzungumza na wananchi wenye maeneo ambayo yako prone, ambayo yako maeneo hatarishi, kwamba ikifika wakati ambao na mvua kubwa kama hizi, basi watoke katika maeneo hayo wahamie juu, aidha kutokana na mali zao na wao wenyewe na vitu kama hivyo. Lakini pia tunazidi kuwashauri kwamba sasa hivi watoto wengi wako mapumziko, kwa maana likizo. Kwa hiyo sasa na hizi mvua zinazoendelea hizi, basi wawe makini na watoto wao kwenye maji ambayo yametwama ama ambayo yanayotembea.